Tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kuhusiana na sakata la Damaro, Mohamed Damaro, kwamba licha ya majibu ambayo wameyapokea kutoka TFF, lakini bado wanasema wanahitaji kwenda mbele zaidi kwa ajili ya kupata uthibitisho kwa uhalali wa uraia wake, na hatua inayofuata sasa hivi huenda wakaibukia CAS ama FIFA moja kwa moja kutokana na hiki ambacho sasa hivi kinaendelea kwa Mohamed Damaro. Umelitazama hili sakata tangu linaanza mpaka hivi sasa, pengine kuna chochote ambacho umekibaini?
Nikizungumzia ishu ya kwenda CAS, si ndio? Ambao umeanza nayo Court of Arbitration of Sports. Simba wanasimamia hoja yao. Hoja yao ya msingi, yes, ni ufafanuzi na uelewa ulio na tija kwa faida ya ligi yetu, mpira wetu na klabu yao. Ila watakapoweza mfano ikatokea wakashinda kesi, haitakuwa faida tu kwa Simba, itakuwa ni faida kwa mpira wetu na ligi nzima.
Ndio. Wakishinda kesi.
Iwapo kwangu mimi kwa 70% wamekwisha shindwa.
70% wameshindwa.
CAS ni mahakama ya usuluhishi, kumsuluhisha nani na nani. Hapa kesi iliyopo, Simba wanaenda kumshtaki Damaro ambaye mamlaka za soka za nchi hii zimemtambua Damaro
kama mzawa.
Kwa vigezo vipi watakuwa wameshajibiwa. Ikaona haitoshi, Simba hawakuridhika, kwa hapo wanaenda kuishtaki TFF, bodi ya ligi, au kumshtaki Damaro CAS.
Wenyewe wanasema ni TFF.
Wakishashinda,
Wakishashinda
Yanga haimuhusu.
Yanga husiki kwenye
Hey.
Yeye ndo anamiliki mchezaji lakini.
Wapi? Yeye amemkopa. Maana yake walimpitisha TFF kwamba afae Singida. Akumbe huyu ruksa. Basi Singida tunamuomba kama TFF wamewaruhusu. Yaani, I'm sorry. Thinking capacity ni zawadi tosha kwa Mwenyezi Mungu. Ukijaliwa uwezo wa kufikiri kwa mapana. Upstairs. Ubongo wa mwanadamu una tofauti. Wote tuna akili, wote hadi wale mavichaa. Uwezo wa kuchanganua mambo ndo tunatofautiana, kulipokea na kulichakata na kureact.
na kulichakata
Ukipaparika kama bisi kwenye mashine zake zile itakusumbua mno. Lakini ukiwa kama ukawa na uwezo ku receive, kuona mapungufu afu ukasema inawezekana kwenye mapungufu ndo kwenye strength yenyewe. Mapungufu hapa ni kwamba ikibainika anatakiwa Yanga anyang'anywe alama kwenye kila mchezo ambao Damaro kashiriki na Yanga wakapata alama.
Ndio.
Yanga huyu mchezaji wanamtumia kwa mkopo ni mali ya Singida. Kama Damaro ni mali ya Singida na hayupo kihalali, maanake mechi za mwaka jana za Singida zote alizoshinda Damaro pia Singida watanyang'anywa alama. Kwa hata CAF walifanya makosa kumpokea Damaro kama Mtanzania mzawa Yaani ligi ya mwaka jana Singida hakutakiwa kuwa wanne.
kwenye michuano.
Hiyo sasa itakunufaisha wapi? Kwamba Singida alivyocheza na Simba, Simba alipata matokeo gani? Tuulizane hapa.
Msimu huu, msimu uliopita.
Uliopita. Sare moja na nyingine nani?
Simba.
Ilikuwa halali. Damaro alicheza.
Nayo ilikuwa halali.
Kwa Simba anatakiwa acheze fainali ya FA na Yanga. Kwa sababu Simba alipigwa na Singida kwenye nusu fainali ya FA. Mnaikumbuka?
Akatolewa.
Unajua, asante Mungu. Hofu ya Mungu imenipa subira. Subira inanipa usikivu. Ile calmness, patient. Simba hashindi CAS
kabisa.
Na hata kama kuna mwanasheria muda huu, hata kama washai faili waende huko, watapisha kwanza wamalize ligi. Watapisha kumaliza ligi. Yaani mimi ukiona nishtaki na ushaniambia unaenda kunishtaki, mimi pia naenda kuangalia nitashindaje kesi yangu. Utaratibu unasema hivi: waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka ya kutoa uraia kwa inavyompendeza yeye, hata kama vigezo havijatimia, kwa utashi wake
inavyompendeza.
Yanga inawezekana wamekosea kumfata Damaro Singida, ila I tell you hawajakurupuka, waliyajua haya, wako tayari. TFF wako tayari kwa hiyo vita na Simba, kwa sababu hapa kosa atapewa TFF kwa kupitisha kutoa kibali kama mzawa yule. Kwa vita hii Simba ana TFF, ana Singida, ana Yanga, afu ana mamlaka za nchi Vita yake.
za uhamiaji.
Kwa CAS hawawezi kuingilia hilo. Kuna mambo yetu sisi kama nchi. Hapa naeleweka vizuri. Kuna muda turuhusu ubongo usibakie kwenye eneo lake, stretch. And that's why tafiti ulimwenguni zinasema hivi: mwanadamu kutoka nchi za Asia, Uchina, Japani, Korea, India na nchi nyinginezo za Asia, mwanadamu wa Asia anatumia 10.5 ya ubongo wake, 10.5 ya ubongo wake. Mwanadamu wa kawaida mwenye matumizi sahihi ya akili kama sisi hivi. Genius anatumia mpaka 20 mpaka 22 ya ubongo wake, kustretch ubongo wake maarifa. Afrika, mwanadamu wa kawaida anatumia 7% ya ubongo wake. Genius anatoka kwenye 10 mpaka 12, amfikia hata ule wa kawaida wa Asia. Genius wa Afrika. Na mashaka na Afrika Mashariki.
Hapa tuko chini sana.
Kwenye hii 7 it could, inaweza ikawa 3 or 4. I'm sorry, I'm African. Tena niko East Africa. Mchaga, nimezaliwa na kulelewa Dar es Salaam. Na wazazi wangu wamekuwa watumishi wakubwa sana nchi. Narudia tena. Afrika tunatumia 7 to 10 matumizi ya sisi ambao tuko kawaida. Unasikia ana akili yule, sio genius, ana akili yule, anafanya vizuri shule, anafanya vizuri uchambuzi na nini. Tunatumia 7 to 10 Afrika nzima average, ambapo wa Nigeria wanaingia sana pale kwenye 9 to 10, 8. Genius wa Afrika anatoka 10 to 12 mpaka 13. Asia anatoka 15 to 20 wa kawaida, yani kama sisi. Ila akiwa genius mu Asia anatoka 20 to 22 mpaka 3. Europe wao wana 10 to no, I'm sorry, wana 8 to 15 kawaida. Genius wao wana 17 to 22. Kwa Asia ni namba 1.
Nataka kusemaje hapa?
Kwa ufanisi na jinsi ambavyo tunafanya mambo yetu, nina mashaka kwenye matumizi ya busara, hekima, utashi na ukarimu katika kuyafanya mambo. Tunatumia sana nafasi tulizonazo kupotosha umma. Tunatumia nafasi sana kutafuta excuses. Yanga ni bora. Yanga sio bora kwa Yanga yenyewe ile iliyopita. Yanga Ni bora sana hapa ndani huu mwaka wa tano.
Kwa timu nyingine.
Yes, mbali. Yaani Yanga sio bora kwa Yanga yenyewe tu, ile ya nyuma ya 21, 22, 22, 23, 23, 24. 24, 25 tuliona ilivyoyumba yumba pale mpaka wanakuja kubeba ubingwa kina Hamdi, umeelewa eh? Na ndio maana unaona zile Yanga za nyuma 24, 23 kwenda nyuma zilibeba ubingwa bado mechi tatu nne, lakini ya mwaka jana nakwambia tena nayo ilikuwa inaendelea kuwa hivi, ndio maana ilifika mpaka mwisho na Simba. Sio kwamba Simba ilikuwa bora, Yanga ilikuwa inaendelea kushuka, ila kwa sababu Simba walipata kocha mzuri na kile kikosi ambacho uti wa mgongo yote ile backbone haipo. Hakuna dunia tangu kuumbwa, hata nyinyi kishamba mna combination yenu. Cameraman anafaa kuwa na mhoji fulani na mhoji fulani anafaa kuwa na cameraman fulani. Chemistry, it's a bond. Dunia nzima, sio kwenye football tu, basketball, dereva na abiria wake, konda wake, supermarket, yani lazima kuwe na ushirikiano kupata ile team.
Ndio.
Good. Yanga haitaondolewa kwenye ubingwa kwa hizi propaganda.
Zinazoendelea hivi sasa.
Yanga itaondolewa ubingwa kwa Simba imara kama iliyojengwa mwaka jana au Azam ya mwaka juzi 23-24 ambayo ilikuwa na Yusufu Dabo na Bruno Ferri ambayo iliweza kuwa nafasi ya pili. Unaikumbuka ile Azam?
Naikumbuka.
Ndio utaiondoa, utaichallenge Yanga au Yanga ambayo ilipambana na Fadlu. Fadlu amepigwa gemu 4 na Yanga katika maisha yake ya soka hapa nchini, lakini aliweza kufika mpaka mwisho kudambania ubingwa na Yanga. Kamara mgonjwa, yes, na tiki box. Abdurazak Hamza mgonjwa na tiki box. Shabalala kumwachia aondoke, kosa. Shemaloni kumwachia aondoke, kosa. Fabrice Luamba Ngoma kumwachia naweka 50-50 umri, lakini performance yake ya msimu jana wao. Umri naweka 50-50 kwamba si kosa sana, kwa sababu ungeweza kufanya replacement. We good.
Ndio.
Jean Charles Ahoua kosa asilimia milioni 66. Ateba kosa milioni 8 milioni 8 na 93 milioni 8 laki 8. Steven Desse Mukwala kosa la milioni laki 8 na nusu na nusu na nusu.
Trilioni huko.
Kibu Dennis kwa sababu alikuwa analilia kuondoka, it's okay. Dau na nini, it's okay. Kibu Sawala, umeona walitaka kumdharau na mwaka huu ndio key player wa timu yao. Anaongoza kwa contribution. Goli ngapi? 2 sijui 3 na assist 5 kama nakosea. Kwa huyu ndio mchezaji bora kwa Simba mwenye namba ambaye hapewi nafasi. Na ndio maana umeona umemboreshea mkataba, lakini wanataka kumchukulia poa. Unajua kwa nini Kibisawala hachezi vizuri? Walivyokuwa wanamuona wao mwaka huu alivyoanza kwamba sio wa mwaka jana.
Ndio.
Yeye ni namba 11. Lazima ashirikiane na watu hawa.
Wanne.
Sema 4.
Nne.
Namba 3 yake ipo.
Haipo.
Namba 8 yake Fabrice Luamba Ngoma ipo. Namba 10 yake ipo. Namba 9 yake ipo. Namba 7 yake ambao wanaweza kufanya exchange yeye na Kibisawala na Kibu Dennis na Jean Charles Ahoua. Hawa ndio viungo washambuliaji na mastreka wao hawapo na namba 8 yao. Namba 3 wake huku Mohamed Hussein Zimbwe, lazima ungeona mapungufu hayo.
Watu ambao walikuwa wanacheza naye.
Fadlu kuondoka sioni ni excuse. Yanga iliyofika finali kombe la shirikisho aliondoka Nabi. Straight forward na Mayele. Kaja Gamondi, hawana striker wa maana. Konko aliungaunga na Gundi, wakabakia na Musonda na Mzize, wakachanganyika na viungo washambuliaji kina Azizi, kina Pacome, kina Maxi, kina Mudathiri, wote walivuka goli 8. Wote. Isipokuwa Mzize na Mudathiri na Musonda ndio waliishia hapa kwenye 6-5. Na hao wote wanaokutajia hao walivuka assist 4. Aziz Ki top scorer goli 20 plus. Mayele alifika goli 20. Nimekaa pale alifungana na Saido Ntibazonkiza 2020. Babu wewe. Football haina excuse hizo za mitandaoni na kwenye makaratasi. Rekebisha timu yenu, ulitakiwa ku hold ile cream, ile backbone, wachezaji wasiopungua 7 wa mwaka jana. Wameitoa Simba mwaka robo mpaka finali kombe la shirikisho. Wameitoa Simba haiwezi kufika ubingwa mpaka mwisho, imefika mpaka mwisho Fadlu. Imetoa top scorer, imetoa kipa bora. Naishia hapa.